Hello guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaelekeza ni namna ya kutengeneza mkate wa mdalasini ama cinnamon rolls. Nitaanza kwa kuweka unga wa ngano na nimetumia vikombe vitatu vya unga wa ngano na nikachanganya na iliki. Iliki nimetumia nusu kijiko cha chai, nikaeka na amira kijiko kimoja cha chakula pamoja na baking powder kijiko kimoja cha chakula. Then nikaweka sukari. Sukari nimetumia vijiko viwili na ni kwa sababu kwamba nitapaka tena sukari juu, mtaona hapo. Kwa hiyo nikatumia vijiko tu viwili. Unaweza kuongezea ama pia unaweza usiweke kabisa sukari. Baada ya hapo nikaweka mayai mawili, nikaweka na siagi kijiko kimoja tu cha chakula. Then nitachanganya vizuri mayai, siagi na ule mchanganyiko wa unga wenye sukari, amira na iliki, okay? Utachanganya vizuri kisha unafikisha kabisa vizuri, then ndo utaanza kukanda sasa. Mimi nimetumia maji ya vuguvugu tu kukanda, lakini unaweza ukatumia nazi, tui la nazi, ama unaweza ukatumia maziwa, lakini maziwa pia inaleta ladha nzuri zaidi zaidi zaidi. But mimi nimetumia tu maji. Kwa hiyo utakanda donge lako vizuri, ukishalikanda vizuri kama hivyo mnavyoona, utaliweka kwenye bakuli, then utalifunikia, utaliacha kwa muda kama nusu saa mpaka pale litakapoumuka vizuri. Donge lako likishaumuka vizuri kama hivyo unavyoona hapo katika video, ni muda sasa wa kuanza kulisukuma. Utaweka unga wa kutosha chini, then utaleka ile donge, utaanza utalisukuma, yani utalisambaza. Okay? Utalisambaza kwa sababu hizi ni cinnamon rolls, kwa hiyo tunahitaji kuviringisha, so utalisambaza lile donge vizuri na kisha kuna unga wa chini ili lisishike. Ukishalisambaza vizuri, utachukua siagi, hiyo ndio siagi niliochukua kama kijiko kimoja hivi. Then utapaka vizuri kwenye juu ya ile donge. Then kama mnavyoona hiyo ni mdalasini imechanganya na iliki kidogo, lakini mdalasini iko kama kijiko kimoja cha chakula, iliki kidogo. Then teka na sukari. Watu wanatumia brown sugar, lakini mimi huku nilipo kuipata ni kazi, yani haipo. Haipo, nimetafuta haipo, kwa hiyo nimetumia tu sukari ya kawaida. Then nikasambaza hivyo, kwa hiyo utasambaza vizuri ule mchanganyiko wa sukari, mdalasini, iliki juu ya ile siagi. Baada hapo kwa juu nitasambaza zabibu kavu. Okay? Zabibu kavu. Sio lazima kuweka zabibu kavu, lakini mimi kuna mtu nimemwona ameweka then nikapenda, okay? So utasambaza hivyo zabibu kavu zako, then utaanza sasa kuviringita kama hivyo, kuroll sasa, kwa sababu hili ni nini? Ni cinnamon roll. Baada hapo nitaanza kukata. Unaweza ukatumia kisu ama unaweza ukatumia uzi. Uzi unakata vizuri zaidi kama hivyo. Kwa utakata, utaweka pembeni, utakata vishape tofauti tofauti, utaweka pembeni. Baada ya hapo kama mnavyoona viko hivyo, viko vizuri. Utachukua sasa bakuli ambayo utatumia kubeka. Kisha muda huu ulisha preheat oven lako, ulishaliwasha moto wa 180. Then utaweka sasa zile cinnamon roll kwenye hili bakuli, then utaacha kwa muda kama dakika 10 zitaumuka. Umeona? Zikishaumuka vizuri, then ndio utaweka sasa kwenye oven. Kwenye oven utaweka, ukishaweka kwenye oven utatumia dakika almost 35 mpaka 45 kwa moto wa 180. Wakati ziko kwenye oven utaanza kutengeneza ile glaze ya kumwagia juu. Hii pia sio lazima, lakini inapendezea sana kwenye cinnamon rolls, lakini sio lazima. Nimeweka tui la nazi pamoja na corn flour, nikaweka na ladha ya vanilla, okay, nikaweka na cheese kwa juu, then nikachanganya. Watu wengine wanatumia tu condensed milk, lakini mimi nimefanya hivyo. Cinnamon rolls zako zikishatoka kwenye oven zikapoa vizuri, utachukua ile glaze ambayo ulikuwa unaitengeneza, ikishakuwa nzito na yenyewe ikipoa pia utaimwagia juu wa ule mkate wako kama hivyo mnavyoona hapo. By the way, unaweza ukawekea sukari pia, lakini mimi sikuwekea sukari, lakini unaweza ukaweka sukari ukiwa unatengeneza hii glaze. Baada hapo kama mnavyoona mkate ni mlaini jamani, ni mlaini na ni mtamu sana na unanukia pia, una harufu nzuri sana. Nitaukata kama hivyo muweze kuona ulivyochambuka na ulivyo mlaini. Okay guys, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda kama kawaida, please like. Kama ni mgeni, comment na subscribe. Bye.